Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay. One love kwa wanangu wa kita, nyi ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mlinifanya niongeze bidii. And we love kwa Master na Lita, mlinifanya hasira zizidi. And oh, njia nyingi nilizopita, mkanipa na jina, mkasema niitwe mjeshi. Oh, garabi kubwa jeshi.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na jamaa ambaye amekuwa akitrendi sana mtandaoni. Kuna clip yake moja imekuwa ikitrendi sana. Blaza, mambo vipi?
Bana, safi tu.
Ongera kwanza kwa clip yako kuweza kutrendi sana mtandaoni.
Asante sana bana.
Kwa asiye kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Muidini Shekinyashi, ila wengi wanapenda kuniita Hassan Mapenzi mtaani kwetu.
Okay, labda kabla tujienda mbali, kile kionjo ambacho kilitrendi sana tungeomba tupatie ili watu waweze kukumbuka vizuri.
Okay. Mchumba monotokei mamilona, shachoka kucholeshana niambie we. Mchumba monotokei mama, shachoka kucholeshana niambie we. Chumba monotokei na kusubiri mi, njoo basi nipo hapa toka fajiri na gesi sharipa ni mambo yako shwari, vara kama mtofanya uwaiwe kama kijola kwa masara sharipana pana tabajaji uliwahi kufika we, haipendezi kununa kama sanamu hakuja.
Hongera sana bro.
Asante sana bro.
Okay, clip imetrendi sana mtandaoni. Sasa watu wanataka kujua ili uweze kufanya kitu kizuri kama ulichokifanya, waga unakuwa katika mood gani? Labda wakati wa asubuhi ndio unakuwa una mood ya kufanya vitu vizuri au anytime?
Mimi muda wote hata ukinikurupusha usiku wa manane mimi naimba tu. Muda wote mimi naimba, mizuka nayo muda wote. So mpaka eti nifanye nini? Yaani muda wote tu mimi naimba tu.
Okay, tunataka kujua ni muda gani ambao ulijigundua kwamba una kipaji?
Kujigundua ni shida sana. Unajua mtu kujitambua ni kazi. Lakini mimi nilikuwa naimba tu, ila wazazi wangu wananiambia unajua mwanangu kaza. Unajua mtaani, da sana unajua kaza mwanetu. Unajua zile kuimba imba vikava kava hivi. Sometimes naenda kutembea tembea kwenye birthday vyetu vya mtaani. Nashika mic, nyimbo inapigwa unaona unafuatisha na hivyo tunafurahishana wenyewe huko tukipongezana wenyewe, da unajua hivyo. Yeah.
Okay, wimbo ambao umeuimba ni wimbo wa Singeli, lakini wewe umeubadilisha ladha, haujaonekana kama ni wimbo wa Singeli. Ni kitu gani ambacho umekifikiria sana na mpaka ukaweza kubadilisha ladha?
Namna ni michezo tu ya kuimba imba hiyo. Mimi napenda sana kuimba, yani biti moja natumiaga hata nyimbo 5, nyimbo 6, yani vipande vipande. Waga napendaga michezo hiyo. Unajua tukikaaga wenyewe mtaani tunaweka nani flash kwenye Bluetooth unakuta tunaimba tu. Yeah, hivyo. Kwa ilikuja tu yenyewe tu automatically.
Okay, watu pia wanataka kujua maisha ambayo unayaishi wewe. Umeoa, una familia au unaishi kibachela? Watu wanataka kujua maisha yako kwa ufupi.
Okay, mimi bado naishi home. Nipo na wazazi wangu, yupo bi mkubwa, yupo babangu, yupo brother yangu, yupo mdogo wangu. Hivyo tunaishi kifamilia yani. Yeah.
Baada ya clip yako kuweza kutrend mtandaoni, kwanza ulivyokuwa unaimba hiyo clip, ulihisi kuwa inaweza kumfikia Diamond Platnumz?
Amna, mimi nilikuwa naimba kimasiara tu dukani kwa mdogo wangu mmoja anaitwa Masero. Ilikuwa siku ya birthday yangu nakumbuka. Mdogo wangu leo na birthday tunafanyaje basi? Changiana hata hela ya champagne, keki, unajua nikaka kibiti kama mdogo wangu kuna nyimbo kama inapita kuna kibiti akana rekodi mwisho picha da bwana. Hem, tuachane mambo hayo tuangalie hayo yalonileta hapa. Unajua zile basi poa jioni namba mimi nimeweka bwana status bwana. Mara kaeka mara mtu mwingine mimi nitumie niweke, nitumie niweke na mimi. Unajua zile ikawa hivyo yani.
Okay. Moment ilikuweje baada ya kuona Diamond Platnumz ameweza kukubali uwezo wako?
Nilijisikia faraja sana. Nilijisikia faraja. Sikufichi bro, siku ile hata njaa yenyewe siku mbili sijasikia. Yani njaa yenyewe da bana mimi njaa sina kabisa. Yani wao vipi umekula baba, mimi njaa sina, ni faraja fulani nilokuwa nayo yani mpaka ile njaa yenyewe kupiga msosi sina. Nikamwambia da jambo kubwa sana. Jamaa akasema talent, talent, afu kakubali. Unajua Diamond ana vitu vingi sana kwenye simu.
Ana mambo mengi sana ya kufanya. Kwa mpaka akatulia hivi, nafikiri kile kiclip alikiangalia labda zaidi hata mara tatu. Mpaka akaamua kusema talent. Yule ni mtu mkubwa bwana, ule muziki anaujua. Kwa da faraja na nimefarijika na nazidi kufarijika. Unajua eh? Hata wazazi wangu pia walivyosikia hivyo, kwa sababu mzazi wangu mimi mwenyewe si mkubwa ana, alionyeshwa na mtu, angalia mwanao huko kafanywa hivi. Wewe yangu inywi, sababu si ni Wasambaa, unajua akafurahi sana hivyo.
Okay. Nataka umzungumzie kidogo Diamond Platnumz jinsi ambavyo unamkubali.
Diamond hamna mtu anayemchukia, msanii mkubwa akikushika mkono umetoka. Yaani hata leo hii Diamond aseme achukue tu picha yako wewe, akiamua kufungulia maisha, unajua zile dakika sifuri tu. Kwa ni mtu mkubwa sana, sidhani kama kuna mtu anamchukia. Yaani mtu mkubwa sana, anafanya kitu kikubwa sana. Hivyo ni wa kuzungumziwa kikubwa, unajua yeah.
Okay, baada ya clip yako hii kuweza kutrend mtandaoni, nini kinafuata kuhusiana na mziki wako wewe?
Kutuliza akili na kumsikiliza tu MC Garabi, kwa sababu ni mtu ambaye vitu vyangu vyote nimemkabidhi bwana brother, nahisi unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo kila kitu niwe nakusikiza, kwa sababu yeye nafikiri anajua na watu wengi sana. Hata hivyo pia kazi yake yenyewe ni kubwa, ni MC mkubwa sana, MC Garabi B kubwa. Kwa hiyo huenda hata kwenye shughuli zake nikawa nipo naye labda, unajua zile hivyo, yani ni mtu ambaye namsikiliza na chochote anachokisema, kwa sababu da namheshimu sana, namuelewa, japo tumejua na juzi, lakini ni mtu ambaye nahisi da ana roho nzuri, tutawezana, nafikiri atanisaidia. Yeah.
Okay, ukipata nafasi ya kufanya music, labda tunataka kujua style ambayo utakuja nayo ni style hiyo ambayo umeweza kuionyesha kwenye kionjo hicho, ama style yako itakuwa ipi?
Sijajua na instrument nitakukutana nao, lakini mimi nahisi naweza nikaimba muziki wowote. Ninavyojiona hivi naweza nikaimba muziki wowote ambao nitakutana nao mbele. Yeah.
Okay. Mziki wa sasa umekuwa na changamoto kubwa sana, lakini pia umekuwa na ushindani mkubwa sana. Umejipanga vipi kupenya kwenye hizi changamoto ambazo kwenye huu ushindani wa mziki umejipanga vipi?
Kama itatokea nitaingia miguu yote kwenye industry ya muziki, ni kutunga tu vitu vizuri ambavyo Watanzania wanavipenda, basi muziki mzuri. Sababu Watanzania bwana wanapenda muziki mzuri, muziki uliotulia. Hivyo yani.
Okay, nitajie listi ya wasanii watano unaowakubali sana, lakini pia ambao unatamani siku ikitokea unataka kufanya collab basi uweze kufanya nao hapo, watano tu.
Aha, watano. Kwanza naanza na Wasingeli. Izemani anakuja wakubwa wakubwa sasa wakulungu wenyewe. Kuna Rayvanny, kuna Marombosho, kuna Babalao wenyewe Chibu, unajua Diamond Platnumz, kuna kina Alikiba, sasa ni wapo kina Ben Pol, kina Fid Q hao, unajua kina Konde Boy, yani hivyo yani. Kiujumla yani ulivyonitajia watano, naona kama pia ni wadogo yani, unajua zile wapo wengi sana. Yeah.
Okay, okay. Mameneja wengi kwa sasa wamekuwa wanaogopa kufanya kazi na wasanii chipkisi ambao ndo wanaingia kwenye muziki kwa sababu moja tu ya usaliti ama kujiengua. Labda kwa upande wako wewe umejipanga vipi, lakini pia kwa mtu ambaye atataka akushike mkono unamhakikishia kitu gani?
Unajua kwenye maisha mtu anayekutoa sehemu ndogo kupeleka sehemu kubwa, huyo ni mtu wa kuheshimiwa sana. Ni mtu wa kuheshimiwa sana sana sana. Sasa kila mtu ana moyo wake. Sijajua inakuwaga inatokea nini, lakini mimi nahisi kama kwenye mambo kama haya mtu unapoanza kutrend, kila mtu anakuwa na maneno yake. Kuna ambao wanataka kutumia tu, kuna ambao wapo kwa ajili ya kusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kichwa chako. Lakini kila mtu ana akili yake nafikiri, na kila mtu ana moyo wake, unajua eh? Hivyo yani ukifikiria ulipotolewa nafikiri hicho kitu huwezi kukifanya. Yeah, hivyo.
Okay, labda kwa kumalizia mimi nataka uniimbie wimbo wowote wa Harmonize, lakini uvute kwa staili yako wewe.
Okay. One love kwa wanangu wa kita, nyi ndo mnanunua CD.
To love kwa wanafiki wa Insta, mlinifanya niongeze bidii. And we love kwa master na lita, mlinifanya hasira zizidi. And oh, njia nyingi nilizopita, mkanipa na jina, mkasema niitwe mjeshi. Oh, garabi kubwa jeshi.
Okay, neno moja kwa Tanzania.
Ya bwana, da, wanipokee na washukuru sana raia wenzangu wa Tanzania kwa kunipokea hivyo, na waniamini tu kwa kweli, kama kubwa lao limesema talent, unajua mtu anayejua muziki talent, da ise, wanipokee tu, shukrani sana. Naamini naweza nikafanya vitu vikubwa sana baadaye.
Okay, asante sana.
Asante sana bro.
Wapo.
Garabi kubwa.